Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kukerwa na moja kati ya comment ya mtu fulani hivi ambaye ni shabiki nahisi wa upande wa pili. Ni kama si shabiki wa Misa, kama si shabiki wa Tanasha, basi atakuwa ni shabiki wa Wema. Lakini ni shabiki wa upande wa pili ambaye amekuja kucomment kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na ujumbe ambao tumetoka kukuletea, moja kati ya caption ambayo Zari aliweza kuiposti, nadhani tumekuletea kwa wema na familia wa Together. Hiyo caption mtakuwa mmeipata. Zari yeye alikuweza kuandika kwamba happiness does not happen by chance but by choice regardless of your situation. Sasa moja kati ya jamaa amekuja kuhusisha mambo ya msiba kwenye hii post ya mwanadada Zari. Unajua sasa hivi tuko katika msiba wa kitaifa.
Msiba mkubwa.
Sasa huyu jamaa alikuja kucomment kitu fulani hivi ambacho Zari kwa kweli kikamkera, kikamtibua, na tunafahamu kabisa kwamba Zari hasira zake ziko shingoni, yani kidogo tu anakutapika.
Kamtibua. Kweli. Unajua sasa hivi hao watu wameshakuwa, yani tulimwona jana Wema alikuwa analalamika pia. Kwenye alikuwa na issue zake kapost kitu kingine kabisa mle akatokea mtu anaanza kumwambia mambo ya mtoto. Si mtoto, si umekuaje, una mtoto, unapenda toto vitu yani kwa watu aga wakosekani. Yani ambao wanakuja comment kukuuzi ili uchukie wakusikie unasemaje, umeona? Kwa hiyo huyu hapa Zari kaposti kwa ajili ya mashabiki zake, watu wajue kinachoendelea kwamba anatoa tu kama ushauri fulani. Lakini mtu anakuja na comment vitu vya ajabu. Unaona kitu sio, yani sio kitu cha ajabu, lakini hakihusiani na mada.
Hakihusiani na mada, unajua.
Kwa nini kwanza kama ulikuwa unajua kwamba kwa nini uende kwa nanilii uka comment pale, yani unajua kwamba hiki hapa hakihusiani na hiyo issue uliyoongea.
Kweli.
Alafu mimi sio lazima ni comment, unaona?
Yeah.
Sio la, yani ulazimishwi, unaona?
Kwamba wewe sio lazima.
Yaani sio kwamba eti kila kiposti lazima uka comment.
Kweli.
Sasa yeye anakuja lazima tumweke ka comment na mimi.
Yaani kuna watu wa hivyo yani.
Yaani hata lazima utafutwi, hujaitwa kwamba ise utakuja basi uongee chochote kwenye nani yangu. Yaani sio kwamba eti nyie followers wake ambao mmemfollow Zari anawalazimisha kufanya kile kitu cha comment kwake au kwa Tanasha si kwenda comment kutukana. Hapana. Lakini wewe ndo kinakupeleka pale bando lako unafika kwanza comment. Yeye yani ile account ni ya kwake, wala hajawahi kukuita kwamba wewe fulani mwanangu njoo follow, wala hajawahi kuomba mtu kwamba nataka followers jamani mnisaidie.
Kweli.
Hapana. Wewe mwenyewe mapenzi yako unaenda kumfollow, unakuwa unaona kile kitu unachokipost.
Kweli.
Sasa kwa nini unakuja una comment vitu vya ovyo?
Kweli. Sasa kama tunavyofahamu bwana, tuko katika janga la kitaifa. Tumepatwa na msiba ni kweli wa rais wa awamu ya tatu, ndugu William Benjamin Mkapa. Unaona, ni kweli kabisa tuko katika huzuni kubwa, lakini sasa watu wamekuja hapa hivi. Naona sasa huyu jamaa baada ya Zari kucomment hivi, kuposti hii caption yake, huyu mtu akaja anaitwa Mshua Simba. Anaitwa Mshua Simba. Yeye akaja akasema kwamba tuko bize na msiba. Unaona, tuko bize na msiba huko. Tuko bize na msiba huko. Sasa iki hapa hivi kitu manake Zari kikawa kimemkera kwamba ni kweli hata yeye anafahamu Tanzania sasa hivi tuko katika msiba, lakini hajaandika kitu cha ovyo kusema kwamba sijui ni nini happiness does not happen by chance.
Na msiba. Yeah.
Yani ameandika kitu ambacho ni cha caption tu ya kushare na mashabiki.
Hajalalamika labda hata mambo. Yeah, kweli.
Unaona, sasa huyu akaja akamwambia tuko busy na msiba, manake kama vile anamkosoa Zari hivi. Unajua zile anamkosoa Zari hivi. Sasa Zari akaja hakupendi hicho kitu, akaja akamjibu kwamba kwani umeitwa hapa Mshua, kwani umeitwa hapa?
Okay.
Akasema kwamba talk about misplaced priority. Talk about misplaced priority. Unaona yale matakwa yako umekosea pa kuyapeleka, hebu ongelea labda kuhusiana na hilo swala, lakini hapa haujaitwa.
Hapa sio sehemu sahihi, hujaitwa, hujalazimishwa uje comment, umeona?
Hapa haujaitwa. Unaona?
Kwa hiyo hayo malalamishi yako au unaolalamika umekosea, yani umemisplace.
Sasa Umemisplace, unaona?
Kweli.
Umemisplace kwa sababu hapa hivi inaonekana sio sehemu sahihi ya matakwa yako.
Sio sehemu sahihi ya kuja kulalamika sasa kwamba kwa sababu kama ukiangalia Zari ni Mganda, unaafu yuko South Africa.
Ya kuja kulalamika.
Maanake hata msiba wa Tanzania haumuhusu, umeona ni sisi wa Tanzania. Sawa?
Kweli.
Japokuwa unaweza kuona kama vile wana East Africa, lakini yeye ni kwa asilimia chache sana, umeona?
Mazuri ya Mkapa tumefanyiwa Tanzania.
Tanzania.
Kila kitu cha Mkapa tumefanyiwa Tanzania.
Tanzania. Sasa huyu yeye kaje?
Sasa huyu jamaa yeye amekuja anasema kwamba anasema kwamba tuko busy na msiba.
Na msiba bana, achana na mambo ya nini nini.
Unaona? Sasa jamani, hii hapa hivi inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu mtu anaposti vitu vyake kwenye akaunti yake alafu unaanza kumpangia.
Ya kweli. Akaunti yake
Kwa kweli hapa naona watu
ajaje yaani labda kama Zari angeposti hata useme kwenye akaunti ya serikali. Unaona yani kwenye akaunti ya serikali alafu ndo akaposti hayo maneno yake. Alafu wakati hiyo kwenye akaunti ya serikali ni kwa ajili ya Watanzania na watu wote, kwa tunajua kwamba sasa hivi akaunti yetu hii wanaomboleza mambo ya msiba. Alafu aje aposti naye mambo yake, ndo watu wangesema kwamba tuko busy na msiba bana.
Kwa sababu mbona sasa hivi naona hata wakina Mondi wanaposti tu, wakina Mbosso, wakina nani wanaposti, unaona?
Kama kawaida maisha yanaendelea jamani. Kwa sababu mtu ameshapita, kumwombea tu fresh, Mungu ampe kinachostahili fresh.
Huyu hapa naona watu wamekuja hapa kumtetea Zari. Huyu hapa anasema kwamba Zari, Mungu kashafanya alichokipenda, hatuna haja ya kuanza kulalamikiana wenyewe. Kwamba Mungu kashafanya alichokipenda, hatuna haja ya kulalamikiana wenyewe. Kuna mmoja anasema kwamba Zari is boss lady, au umejibu vizuri sana, maana hakuna mtu aliyemuita,
Ya kweli, of course.
au sio? Ya, hakuna mtu aliyemuita.
Hajaitwa na mtu.
Kwa hiyo kama mtu hamna ya kielele chake tunasema unakula ulichokipanda.
Kielele chake kabisa.
Kuna wanasema kwamba mshua, sasa huku Insta umefuata nini? Hebu nenda ukaomboleze. Unaona?
Yeah.
Wanamwambia kwamba huku Insta umefuata nini kama uko busy na kuomboleza.
Umefuata nini?
Kuna mwenye anasema kwamba Zari the Boss Lady jibu konki sana Mama T. Kuna mwenye anasema kwamba Zari the Boss Lady anasema kwamba Zari the Boss Lady kaitwa hapa, hebu muulize bwana, akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Ya kucheka. Wajamaa wamemshangaa sana kwa sababu mwenyewe unajua unajishtukia. Ishi sasa nimeongea alafu watu wameniandama, hakuna hata mmoja aliyemsupport.
Huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady unajua kuwapa majibu konki. Kuna mwenye anasema kwamba Zari the Boss Lady wewe ni moto. Kuna mwenye anasema kwamba mshua, uko kwenye msiba Instagram umetafuta nini sasa?
Si ndio hapo sasa. Ajiulize yeye mwenyewe ambaye
Kwamba uko kwenye msiba Instagram unatafuta nini?
umekuja kupata nini?
Mwingine anasema kwamba mshua wewe ni makalio kweli kweli, hebu kachambe kwanza, hebu ulale. Zari the Boss Lady ya Zari the Boss Lady anakuhusu nini sasa?
Wakati kila mtu ana maisha yake.
Wakati kila mtu ana maisha yake. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady kama yuko busy na msiba Insta anafanya nini? Asikuchosha akili mbuzi huyo. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady oh shu, akaweka vimaji fulani vya kucheka sana sana. Kuna anasema kwamba mshua, brother samahani kama nitakuwa na kukosea, ila nataka tuzidi kufundishana jinsi gani inatakiwa tufahamu ni maneno gani mazuri na mabaya. Pamoja anasema kwamba moja hapa kwamba maneno gani mazuri na mabaya. Moja hapa duniani kila binadamu anayo safari yake na kila mtu hawezi kujua kesho yake. Hivyo tusipende kumsema mtu pindi tu akifanya kila ambacho anakiona ni bora kwake, kwani peji ni yako si yake. Sasa kinachokukera wewe ni nini? Achana na maisha ya watu bwana, ishi maisha yako. Alafu akamtagi pale Zari the Boss Lady.
Sure. Ushauri fulani ambao kidogo ni makini, yani kwa mtu ambaye ni muelewa, next time usikaenda kwenye page ya mtu kaanza kucomment vitu vya ajabu.
Makini. Yeah. Mwingine anasema kwamba mwana kulifind mwana kulipata. Kuna mwingine anasema kwamba wewe muuza hebu nenda kalale huko. Kuna mwingine anasema kwamba mshua mwana kulitafuta mwana kulipata. Umelipata, umepata ulichokistahili. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady achana naye huyo. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady wewe ni moto. E bwana, wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.